Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika maonyesho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale mjini Mbeya, na leo tumebahatika kufika katika banda la halmashauri ya wilaya ya Makete, na wilaya ya Makete imewawezesha wajasiriamali mbalimbali kuweza kufaidika na mikopo ya halmashauri. Hivyo kwa ufupi tutaona wahusika ambao wamefaidika na hiyo mikopo ya halmashauri kutokana na biashara zao mbalimbali.
Kwa Samson Rungwe, ninatokea kata ya Mfumbi, ni mjasiriamali, mimi ni mkulima wa korosho.
Je, umefaidika vipi na mikopo ya halmashauri ya asilimia 10?
Halmashauri kwa kweli, halmashauri ya Makete imeniwezesha kunipa asilimia 10. Kwa kweli nimeona furaha sana, naona nitakwenda vizuri katika maisha yangu.
Unawashauri nini wale ambao hawajapata mikopo hiyo lakini wanaweza wakajiunga pamoja na kuweza kupata mikopo hiyo?
Mi naomba ndugu zangu wa Tanzania wote waendelee kulima korosho. Korosho zina faida sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo tusikariri kwamba korosho ni kusini mwa Tanzania tu.
Eh?
Kwa hiyo tusikariri kwamba korosho zinalimwa kusini mwa Tanzania tu, hata nyanda za juu kusini.
Nyanda za juu kusini zinalimwa.
Kwa majina anaitwa Kasian Asheri Matembele, natokea wilaya ya Makete, kijiji cha Mago, kata ya Lupalilo.
Tuambie, katika maonesho haya Nane Nane, banda la halmashauri ya wilaya Makete, wewe shughuli gani ambazo unazifanya umewezeshwa?
Mimi katika banda hili nimewezesha, sisi ni kikundi ambacho cha wafugaji wa miti na walinaji wa nyuki asali, ambayo serikali ya halmashauri ya Makete imetuwezesha. Kwa awamu ya kwanza halmashauri ya Makete ilitupa shilingi milioni 5 wakishirikiana na watu wa Thinrent. Kwa awamu ya pili wakatupa shilingi milioni 19,200,000, na hapa tulipo tuna ekari kama 80 za miti na mizinga 80 yenye asali ambayo kama asali unavyoiona kwenye banda hili imetoka Makete. Soko letu kubwa kwanza lipo soko la ndani likiwepo pale pale Makete, mbili lipo soko la nje. Tena asali inahitajika sana, ile asali ya Makete kwa sababu ni nzuri ambayo haijachakachuliwa. Kama wapo wana Makete hapa Mbeya, warudi Makete, nyumbani kumenoga, kunapendeza, kuna fursa inayotuwezesha halmashauri ya Makete.
Mimi kwa majina naitwa Eneles Masalu, nimetokea Makete, kata ya Iwawa. Mimi ni mkulima wa ngano. Makete tunalima ngano, inastawi sana kwa wingi, na bidhaa ambazo nimeleta hapa tunatengeneza ngano. Ngano ina matumizi mengi, tunatengeneza mikate, tuna kiwanda tunatengeneza biskuti, pia tunatengeneza keki kutumia ngano hiyo hiyo tunayolima ya asili inayolimwa Makete.
Kwa yule ambaye anakusikiliza na kutazama, mkate upi ambao ni mzuri zaidi? Hebu mwelezee kwa ufupi.
Mkate ambao ni mzuri zaidi na una ubora zaidi ni ule mkate ambao tunakanda, tunatengeneza mkate ambao haujatiwa chachu. Ule mkate unaweza kuvumilia kwa muda wa mwezi mzima na unaweza ukala mara moja kwa siku, usile tena chakula kingine. Jioni tu unaweza ukala matunda ukawa bado umeshiba. Ule ni mkate ulio bora zaidi na una vitamini.
Kwa hiyo waje katika banda la halmashauri ya Makete, banda la halmashauri ya wilaya Makete, waje kujifunza.
Ndiyo, waje wajifunze, karibu sana.
Mimi naitwa Tumwamini Kamage, natoka wilaya ya Makete, halmashauri Makete. Tunajishughulisha kama kikundi cha wenye ulemavu Makete. Halmashauri ya wilaya, halmashauri ya Makete imetusaidia sana kuhusu mikopo, inatuwezesha tunakopa mikopo, inatusaidia katika kazi zetu za mikono. Sisi wenye ulemavu tuna vikundi mbalimbali. Kuna kikundi kikubwa cha wilaya, alafu tuna vikundi vidogo vidogo kila kata. Asante.
Naam, bila shaka mlipata elimu ambayo ni njema kabisa mpaka leo hii tunashuhudia katika maonesho haya ya Nane Nane nyanda za juu kusini, mkiwa mmefanya kazi kubwa kabisa.
Ndiyo, tulipata elimu ndio imetusaidia mpaka saizi tunajishughulisha na mambo mbalimbali, ususi, kushona nyungo, vikapu aina mbalimbali, kutengeneza sabuni, mikoba, vitu mbalimbali.
Kwa yule ambaye anakusikiliza na yule ambaye anakutazama unamwambia nini kwa leo?
Mi nawaambia nashukuru sana halmashauri ya wilaya Makete kwa kutusaidia kutukopesha mikopo ili tujikwamue katika maisha.
Kwa sababu tulikuwa nyuma sana. Ilivyoanza kutukopesha wilaya ya Makete tukawa tuko vizuri, ndio maana tumekuja na Nane Nane mahali hapa kuja kuonyesha vitu vyetu na vingine tuuze ili katusaidia katika maisha yetu.
Mtazamaji wa TBC1, bado tumo ndani ya banda la halmashauri ya wilaya ya Makete. Hii ni wilaya ya kazi.
Kwa majina anaitwa Aniset Ndunguru, mimi ni mkuu wa idara ya kilimo halmashauri ya wilaya ya Makete. Katika maonyesho haya tumekuja kuonesha bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa Makete. Baadhi ya bidhaa ni haya matunda kama yanavyoonekana. Hii ni tunda aina ya Hass ambalo kwa sasa linazalishwa sana Makete, na kwa mwaka huu ambao umeenda kuisha tumefanikiwa kuuza nje ya nchi tani 120 zimeuzwa nje ya nchi, lakini uzalishaji wake bado ni mkubwa. Kwa mwaka tunazalisha tani 6,000. Kwa mwaka ambao umeenda kuisha tumefanikiwa kuuza tani 120 na uzalishaji wetu ni tani 600,000 ambao tunazalisha Makete. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa wa masoko ya nje na ya ndani. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ndugu wakulima ambapo katika viwanja hivi kutembelea banda letu la Nane Nane ambalo liko hapa jijini Mbeya, waje wajifunze jinsi uzalishaji wa parachichi ulivyo. Lakini nje ya parachichi tuna mazao mengine ambayo tunazalisha kama vile ngano, tunazalisha mahindi, tunazalisha vitunguu, tunazalisha mboga mboga kwa teknolojia mbalimbali. Tunazalisha mboga kwa kutumia mifuko ambayo hata mijini unaweza ukabustania ukaweka hata gorofani. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wakulima ambapo katika maeneo hayo waweze kufika katika banda letu wajionee mambo mazuri ambayo yanapatikana Makete. Asanteni sana.
Hili soko la nje ni nchi ipi na ipi?
Soko la nje ambalo tulikuwa tumefanikiwa kuuza ni makampuni yalikuwa yanakuja toka Kenya, yamechukua parachichi kupeleka nje. Wao wanajua wameenda kuuza wapi, lakini sisi tumeuzia hao wa Kenya wamepeleka huko nje. Mimi nachoweza kusema kwa yule ambaye anitazama sasa, ambaye yupo katika viwanja hivi vya Nane Nane, namkaribisha aje katika banda hili la Makete ajifunze, ajionee mambo mazuri ambayo yanapatikana Makete. Lakini pia kuna fursa ya kuwekeza Makete katika mazao mbalimbali ikiwepo zao la kahawa, zao la parachichi, zao la ngano. Ni mazao ambayo yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana, lakini uzalishaji wake pia ni mzuri. Tuna hali ya hewa nzuri ambayo inafaa kwa uzalishaji wa mazao hayo. Kwa hiyo tunaendelea kuomba na kuwaelekeza wawekezaji waje wawekeze maeneo yapo Makete.
Basi mimi naitwa Aldo Gaspar Mwapinga, ni afisa maendeleo ya mifugo na uvuvi wilaya ya Makete. Katika maonyesho haya tumekuja na mifugo kama ng'ombe, nguruwe pamoja na kuku. Hawa tumewaleta ni mifugo wa mfano. Kwa mfano tumeleta ng'ombe dume aina ya Friesian ambaye ana uzito wa kilo 920. Lakini pia tumemleta ng'ombe jike aina ya Friesian ambaye yeye ana uzito wa kilo 649 na ana uwezo wa kutoa maziwa lita 35 hadi 40 kwa siku. Lakini tunaposema anatoa maziwa lita 35 hadi 40 kwa siku, watu huwa hawaelewi vizuri, ni kwamba amekuwa amefikisha amezaa katika uzao wa tatu na kuendelea, anakuwa amefikia kiwango hicho, lakini akiwa amezingatiwa matunzo yale mazuri. Na tunaposema kwa siku, maana yake anakamuliwa asubuhi na jioni ili maziwa hayo yaweze kuzalishwa. Maana yake tunatakiwa kuzingatia muda wa kukamua maziwa, lakini pia na tunaposema muda, maana yake ng'ombe ana homoni ya kushusha maziwa. Ile homoni inakaa kwa muda wa dakika 8 hadi 10. Na tumekuwa tukiwahamasisha wafugaji wengi katika wilaya yetu ya Makete kwa ajili ya kwanza kupata kitoweo, lakini mbili kutengeneza mazingira sasa ya kupata kipato, kwa maana ya kujiongezea mapato kiuchumi kwa mkulima au mfugaji mmoja mmoja katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Lakini tunaendelea kuhamasisha jamii nzima ya wanamakete kutengeneza mazingira hayo, na tumekuja na hizi bidhaa hapa ili na watu wengine waweze kuona hii ni fursa kwamba Makete nayo wanavyo. Tunakaribisha watu wengi kuja kujifunza, lakini pia kuja kuwekeza katika ufugaji wa mifugo hii ili waweze kujipatia na wao waweze kunufaika kwa kitoweo, lakini pia na kimaendeleo.
Tunajua jamii nzima ya wananchi wa Tanzania wanahitaji kipato na maeneo yetu yako vizuri katika wilaya ya Makete. Tunakaribisha, karibuni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Alfred Gideon Mwakamele. Mimi ni afisa kilimo wilaya ya Makete, lakini nasimamia mazao kwa ujumla. Kwa ufupi naitwa afisa mazao wilaya. Wilaya yetu ya Makete tunasema ni wilaya ya kazi. Ndio maana maafisa ugani tuko hapa tunachapa kazi. Tunamthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba vile vyombo vya moto alivyotupa vya pikipiki vinachapa kazi kwa vitendo kabisa. Kama unavyoona hapa kuna mboga mboga. Kama tunavyojua kwamba mboga mboga ni sekta ambayo nchi yetu ipo katika mkakati wa kuiendeleza ili kuwawezesha vijana kufanikiwa na kupata fedha kwa ujumla. Lakini pia tuna zao letu la ngano, kwamba serikali yetu ina mpango wa kuendeleza zao la ngano na kuacha kuagiza kutoka nje. Kama mkakati wa serikali ni kwamba tunatumia hela kubwa sana katika kuagiza ngano nje ya nchi. Kwa hiyo sasa tuna mkakati sasa wa kuiboresha hii ngano ili tuzalishe kwa wingi, tusiwe tunaagiza kutoka nje.
Mimi naitwa William Makufwe, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete. Kwanza kabisa napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu maonesho ya wakulima wa Nane Nane mwaka huu 2022 kufanyika hapa Mbeya. Ni maonesho ambayo yanafanyika katika nyanda za juu kusini, mikoa ya Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, mikoa kama 7 hivi. Na katika mikoa hiyo ndani yake ipo halmashauri ya wilaya Makete, wilaya ambayo ipo katika mkoa wa Njombe. Wilaya Makete kwa historia yake ni wilaya ya kazi. Ni wilaya ambayo imejizatiti sana katika swala zima la kilimo na mifugo. Tupo kwenye maonesho ya Nane Nane kama wilaya ambayo ni kati ya wilaya ambayo inakuja kuonyesha nini kinafanyika kwa wakulima, nini kinafanyika kwa wafugaji. Na kama mlivyoona hapa kuna vipando vya aina mbalimbali, mazao aina mbalimbali kuanzia ngano, mchicha, vitunguu, pareto na mazao mengine yote pamoja na parachichi, kila kitu kipo hapa. Kwa hiyo ni wilaya ya kazi sana kweli kweli. Sasa ninachopenda kuzungumza leo kwa namna pekee kabisa ni namna ambavyo wilaya ya Makete inachangamkia fursa ya kilimo hasa kwa zao la ngano. Wilaya ya Makete ni kati ya wilaya chache sana Tanzania ambayo zinalima zao la ngano. Na zao la ngano kama mnavyofahamu ni zao ambalo linatumika kwa matumizi mengi sana. Tanzania hii mimi naamini kabisa asilimia 40, kati ya 40 30 tunatumia mazao ya ngano karibu kila siku, kila familia. Na kipindi hiki ambacho tunashuhudia kuna changamoto za kidunia, kwanza kabisa ugonjwa wa COVID-19, lakini pili vita vile vya Ukraine ambayo nchi zile tunaambiwa Ukraine na Urusi, nchi ambazo zinazalisha sana ngano. Uzalishaji wa ngano ni kama umepungua duniani. Sasa kwa Makete tunayo hiyo fursa. Na kama mnavyoona hapo nyuma mnaona shamba darasa la ngano. Shamba hili limepandwa kwa ajili ya kuwaonesha wakulima, kuwaonesha wajasiriamali wanaotaka kujiingiza katika sekta ya kilimo cha ngano wajifunze namna bora ya kulima kilimo cha ngano. Na kwa Makete fursa hiyo tunayo ardhi ya kutosha, hali ya hewa inaruhusu kwa kilimo cha ngano. Na miaka ya 60 70 tunaambiwa Makete iliongoza kwa uzalishaji wa ngano katika bara la Afrika. Sasa tunataka turudishe hiyo hali kwamba katika kipindi cha miaka 5 hii, miaka 10 ijayo, Makete irudi kuwa giant au irudi kuwa mzalishaji mkubwa wa zao la ngano katika bara la Afrika, pengine mpaka na dunia nzima. Kwa tunachosema hapa ni nini? Kwamba tunahitaji sana uwekezaji mkubwa katika zao la ngano, kwa sababu kwa namna ilivyo sasa wakulima wetu wanatumia mbegu za ngano zilizotumika muda mrefu, miaka mingi miaka mingi. Sasa kwa kushirikiana na TARI Uyole wamekuja na mbegu bora kabisa za ngano, mbegu inayostahimili magonjwa, mbegu inayostawi kwa kiasi kikubwa. Mbegu hizo zinaweza zikazalisha au tija inakuwa ni kubwa zaidi kuliko mbegu zinazotumika sasa. Sasa ninachosisitiza hapa ndugu zanguni wana Makete, kwanza kwa mkulima mmoja mmoja, kila mmoja alime ngano eka 1, eka 2, eka 3, eka 4, kwa sababu siku zote tunataka tuwawezeshe wakulima wadogo wadogo kuanzia eka 1 mpaka eka 5. Lakini pili, tunawahitaji wawekezaji wakubwa kuanzia eka 200, eka 500, eka 1000 mpaka eka 5000 walime ngano, kwa sababu Soko la ngano sasa lipo kubwa, na Tanzania hii mnafahamu Bakhresa Company wananunua sana ngano na wanaingiza ngano nyingi kutoka nchi za mbali, wakati Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha ngano. Kwa mimi nawaita wawekezaji wote wadogo, wakati na wakubwa waje Makete tuwekeze kwenye zao la ngano. Mwisho wa siku litasaidia katika kuchochea uchumi wa nchi yetu na hatimaye wananchi wetu watanufaika, mkoa wa Njombe utanufaika na taifa zima la Tanzania litanufaika.
Kwa hakika halmashauri ya wilaya ya Makete ni wilaya ya kazi kweli. Tumeona mambo mengi ambayo wilaya ya Makete wanafanya kwa kuwawezesha wakulima, wajasiriamali, wataalamu mbalimbali ambao wamejikita katika wilaya ya Makete kuweza kutoa elimu, na tumemwona Dedi wa Makete jinsi alivyoweza kuzungumzia masuala ya ngano. Makete ni sehemu ambayo kwa kweli ni wilaya ya kazi, kwa sababu ukiangalia hapa maeneo ya Nane Nane, John Mwakangale, Makete wametia fora. Asante mtazamaji, karibu kuangalia vipindi vinavyoendelea TBC1, ukweli na